Langu jina ni Hasnali, karibu Dar es Salaam Zoo, sehemu ambayo inahifadhi wanyama pamoja na ndege mbalimbali. Lengo la kufika katika eneo hili ni kutaka kufahamu thamani ya ndege mbuni, na hapa leo tunaye mkurugenzi wa hifadhi hii ya wanyama ya Dar es Salaam Zoo. Atajitambulisha jina lake ili tuweze kupata kumfahamu.
Mimi jina langu Masudi Nasoro Mselem Shibani. Mimi ni investor wa Dar es Salaam Zoo na ni mkurugenzi mkuu wa Dar es Salaam Zoo.
Tuelekee sasa katika upande wa kutaka kufahamu thamani yake ndege huyu mbuni, ikiwa katika nchi zingine ndege huyu anapewa thamani kubwa sana katika kila viungo vyake. Kwako wewe tunaweza kufahamu ndege mbuni ni ndege wa aina gani?
Ndege mbuni kwetu sisi hapa ni ndege katika wanyama pori, lakini ndege mbuni ni ndege ambaye ana faida kubwa sana sana katika nchi na katika ulimwengu mzima. Ni ndege anayependwa, ndege mwenye thamani kutoka A to Z. Yaani kuanzia kichwa chake juu, mdomo wake, macho yake, ukija shingo yake, mwili wake wote, manyoya yake, ngozi yake, mafupa yake, mpaka miguu yake, huyu ana thamani. Siuze yote hayo ni kuna mayai. Mayai yake vile vile yana thamani sana na ni uchumi mkubwa wa nchi nyingine. Ni moja katika vitu ambavyo vinaleta pesa za kigeni katika nchi nyingine kama Afrika Kusini, kama Kenya, kama nchi nyingine Omani, na nchi zote ambazo zina wanyama hawa wanyama hawa wapo.
Na tukitaka kumfahamu ndege mbuni, pale ambapo anapoanzia lazima ataanza na yai. Mazazi yake yapoje?
Ndege mbuni ni ndege anayezaa yai dogo kabisa kuliko ndege wote wanavyosema watu, inavyosema science kwamba kwa mujibu wa umbo lake, lile yai lake unaliona kubwa, basi umbo lake awe azae yai kubwa kuliko lile, mara labda mara 10 au 15 zaidi kuliko lile. Lakini yai lile na umbo lake watu wanasema ni yai dogo kwa ajili ya umbo lake. Lakini mbuni anazaa mayai hayapungui kwa mara moja hivi, anaweza kuzaa hata mayai 5, 6, 7. Na mbuni anaweza kulalia mpaka mayai 60. Na halalii peke yake, mbuni wa kike analalia na mbuni wa dume vile vile analalia mayai ya mpenzi wake. Na akiwepo yale mayai, basi mayai yale tokea atakapozaliwa yanalindwa na mbuni mwanamke, yanalindwa na mbuni dume, wanalinda pamoja. Kwa anakuwa kila wakati dume yuko pale pale round, haondoki katika kile kisima cha mayai kilichopo. Na mbuni hakika anaweza yai lake linataga kwa siku hazipungui siku 42 mpaka 45 ndio yai lake linaangua. Baada ya kulaliwa lina hatch, linaanguliwa mtoto baada ya siku 42 mpaka siku 45. Mbuni span yake yote, maisha yake yote, mbuni mmoja anaweza akazaa mpaka mayai 8,000 ikiwa atalishwa uzuri katika captivity, ikiwa yumo ndani kawekwa kama hivi kwenye zoo au vipi, na akalishwa uzuri akapata mazingira mazuri, basi anaweza mbuni uhai wake wote akatoa mayai mpaka 8,000 kabisa, ndio akakomaa kuwa hazai tena tena. Mbuni ni mnyama mwenye thamani sana sana. Ngozi yake ghali kweli kweli. Kiatu kikifanywa kwa ngozi ya mbuni au pochi la pesa hili likitengenezwa kwa ngozi ya mbuni lina thamani kubwa sana kuliko ngozi nyingine yoyote unayosikia, hata crocodile, hata ngozi ya mamba inashindwa thamani kuliko ngozi ya mbuni. Na ngozi yake inafanywa mabegi, handbag za ndugu zetu wanawake hawa, zinafanywa mapochi ya kike, mapochi ya kiume, yanafanywa viatu, na ni ghali kweli kweli, dola nyingi za Kimarekani. Hata hela nyingi sana zinaweza kupatikana kutokana na ngozi yake. Na inakuwa treated, inatengenezwa mpaka inakuwa Ile barabara ile ngozi. Kwa hivyo inachukua muda mpaka inakaushwa kwa ujuzi maalum ndio inapatikana hiyo ngozi. Lakini pia nyama yake ni nyama tamu, inapendwa katika maharusi, katika makrismas, katika mapasaka na katika mahali mwingine mahoteli makubwa makubwa, kama vile mayai ya bata mzinga, nini, nyama ya bata mzinga, sorry. Nyama ya bata mzinga vile inavyokuwa ghali, na nyama hii zaidi. Haya maajabu yamenikaa hapa ndani ya roho, nataka nije niyaseme hapa ili na wenzetu wayasikie, na Mwenyezi Mungu aijalie serikali yetu ichukulie hatua ya kuweza kuyatekeleza haya mambo, ili na mie shauku nilionayo iweze kuwa yoteke hii ndoto nilionayo. Kwa hakika wenzetu wanapata hela nyingi sana kutokana na mnyama huyu. Nyama yake, ngozi yake, mpaka nyoya zake yanatumika sana katika kompyuta kusafisha vifaa vya kompyuta, vifaa vya electronics. Nyoya zake ni ghali sana, ghali sana zinatumika manyoya yake. Na yote haya yanasaidia katika kuleta ajira za watu katika nchi na kuleta uchumi wa pesa za nchi za nje katika nchi yetu. Ukienda Uganda, ukienda South Africa, ukienda Kenya, utakuta mayai yanasafishwa, yanapigwa polish nzuri, yanatengenezwa juu yake, wanauza Kenya, wanauza Uganda, wanauza South Africa. Hizi nchi za jirani wanauza kwa wanauzia watalii, na watalii wanalipa kwa pesa za kigeni. Na pesa nyingi sana zinaingia. Kwa sababu fikiria, ikiwa mbuni mmoja anatoa mayai 8,000. Ikiwa kweli tutaweza kuweka mayai, sitakuwa mayai mangapi hayo? Mayai mengi, kwa tutakuwa na mbuni wengi. Kwa hivyo yanauzwa, wanafanya mataa ya kuning'inia, wanafanya mataa, wanasafisha, wanatoboa toboa, alafu wanafanya mataa ya bedside yale vitandani yale yenye mwanga mdogo, wanafanya mataa mengi. Picha nitakuletea picha zake ambazo yote haya wanauza wenzetu kwa bei kubwa sana, na wanapata mapesa mengi sana, wanaingiza pesa za bure.
Na
Pili, haya mataa haya au kazi kama hii wanaweza kufanya wenzetu walemavu wakakaa wakafundishwa. Tunaweza kwenda kuchukua nini jamaa hapo waliokuwa na elimu South Africa, Afrika Kusini, wakaja hapa wakatusaidia, wakasomesha hawa vijana hapa waliokuwa walemavu, wakakitaka mabibi kiasi 10 20 hivi, na wengine wakasomesha wenzi wao. Ikawa hii kazi inaendelea hapa ya kusafisha na kuuza vitu kama hivi. Wao wamekaa kitako, lakini wana polish haya mayai wanayauza. Sisi tunao mayai chungu nzima, hatujui tutafanya nini hapa. Yako mayai chungu nzima yamekaa hapa, na wakija jamaa wa mali asili wanaoneshwa, hatuwezi kuwafanya jambo lolote kwa sababu ni mali asili. Na hata huko kwetu Omani yako mashamba ya mbuni. Utaona kule Omani wanyama kama ndege tabu kufuga kwa sababu ya hali ya hewa, joto, lakini kuna mashamba ya mbuni. Sasa nastaajabu kwamba hapa mashamba ya mbuni hatuwezi kukaa tukaachia wananchi wakafuga. Kwa nini tusiwaachie wakafuga kama nchi nyingine za majirani na nchi nyingine za ulimwengu wanakokaa wakafuga tu. Kwa hivyo, kwa sababu moja tu mimi nasisitiza kwamba hii italeta ajira katika nchi yetu, pia italeta ajira za wale ambao hawawezi kazi nyingine kubwa kubwa kama walemavu. Tatu, zitaleta pesa za kigeni. Nchi yetu italeta ni mvutio mkubwa sana. Watu wakisikia hapa pana wanyama nini, kuna mayai ya mbuni, kuna sijui manyoya, kuna nyama inapatikana hapa, kuna vichwa vya mbuni vinapatikana, kuna miguu inapatikana sehemu fulani hivi, au mambo kama hayo, watu wengi wanafuatia. Watu wengi wanafuatia. Kama ukenda Kenya kuna Mombasa mamba, mambo ya mamba. Wanatoka watu nchi za nje wanakuja kufuatia Mamba Village kupata kula mamba. Wanatoka huko wanakwenda kwenye Mbuni Masai Farm. Utakuta wamejazana wageni, wazungu, watu wa nchi za nje wengi sana, na kila mmoja anatoka na yai moja, anatoka na hichi, anatoka na hichi. Unaona, yote vile ni pesa za gani. Akinunua labda manyoya matano sita yaliyofanywa ufagio hivi kidogo, anatoa hela kiasi fulani. Akinunua kama hivi kitu kidogo tu, anatoa hela ya kigeni kiasi fulani.
Zile hela kigeni zinakushanywa zinaongeza chochote, bandu bandu humaliza gogo. Kila ukikaa sio maana sio tusiachie kitu kimoja tu tuka concentrate na kitu kimoja katika uchumi. Tuna concentrate na hichi na hichi na hichi na hichi, ndio tunakushanya tunapata uchumi wetu kukua.
Ni mmiliki wa Dar es Salaam Zoo Bwana Masudi ameweza kuzungumzia kile ambacho alichokuwa nacho katika swala zima la ndege mbuni pamoja na mayai yake. Umeweza kupata kuelimika na kujua mambo mbalimbali ya ndege huyo. Langu jina ni Hasna Ali, mpaka wakati mwingine, asante.